Dozen Selection.
Yes.
Haijawahi kukuletea shida au changamoto ambazo ulipitia kukutana na mbongo ambaye wewe ukadhani kwamba kuna kitu kinaweza kaenda sawa, afu kumbe mbongo akakuletea miyeyusho?
Ilikuwepo first time wakati naondoka hapa, nakumbuka nilikuwa kuna mshikaji wangu ambaye ndio kwa Guangzhou mara kwanza wakati naenda zangu China. Maana China wengi hapa wanaenda mji wa Guangzhou. Ndio wengi ukaambia ukienda China hata flight zenyewe nyingi haziwezi kushuka Beijing wala nani, yani mara chache sana ni Guangzhou. Kwa hiyo jamaa akaniambia, mwanangu wewe ukija hapa airport na kupokea kitu kama hicho nipigie simu tu nakuja kukufuata. Kufika hapa airport nikawa nampigia nikasimpati. Asijampata kabisa yani. Bahati nzuri nakumbuka nikakutana na, yani wakati natoka hapa niko nakumbuka flight yangu ilipanda Ethiopia kitu kama hicho, naikumbuka ile ndege. Nikawa nimepanda na Frank, jamaa moja tu Frank Knows, mshikaji wake Vunja Bei. Kwa hiyo ananijuaga tu bwana kijana yetu nini, na muda mwingine naendaga kwa duka lake najifanya piga piga promo, nachukua nguo zile zetu zile za udananda hivyo. Kwa nilivyokutana naye kwenye flight vile nini nini nini. Muona bwana, bahati nzuri kwa kukutana na Vunja Bei pale nani pale Ethiopia pale, yeye anakuja huku sisi tunaenda kule. Nikalialia vinjaa vyangu vya Kinyamwezi, akanitia kama dola 300 nakumbuka. Kwa hiyo nikana nguvu nguvu fulani hivi. Ndio maana hata nilivyoshuka pale wakati nampigia mtu sijampata, Frank Knows akaniambia, mimi nikamwambia tu Frank, mimi naomba tuende sehemu ambayo ina night club au ina wabongo. Akaniambia mimi nakupeleka sehemu ambayo ina wabongo wabongo. Kwenda pale nakumbuka nikakutana na, tumeshuka tu, ilikuwa sijui saa 9 usiku au saa 10 kitu kama hicho ninachokumbuka mimi. Tumeshuka pale, mshikaji wangu nani Frank akaniambia, mwanangu akasema kama vipi wewe twenzetu hotelini pale nitakulipia. Nakumbuka alinilipia dola 50 kitu kama hicho. Tukaenda nikalala, asubuhi yake nikaamka, akaniambia mimi naendelea shughuli zangu mwana, nikamwambia poa. Ndio bahati nzuri nikakutana na dem mmoja hivi anaitwa Mwanaidi ambaye hata kwenye interview fulani hivi niliwahi kufanya naye za TV nyingine. Ndio nikakutana naye yule, ndo akanikumbuka akaniambia vipi, nikamwambia mimi sina sehemu ya kulala nini, afu leo nikikosa kulala kesho je nitakuwa sina sehemu ya kulala kabisa. Ndio alikuwa na apartment yake akanipeleka kwake. Ndio nikaa nakaa hapo.